Kiplagat Mandago, who is battling it out with independent candidate Zedekiah Kiprop Elias Buzeki. In the senatorial position, we have Professor Margaret Kamar, who is also battling it out with Kemei. In the women rep post, we have Gladys Boss Shollei, who is battling it out with an independent candidate, Rael Jebichi. And according to the IEBC official in the region, Winston Jackton Nyonje, is that they have beefed up security in the region and it's all system go to the general election. And I'm here at the Eldoret Marketplace just to talk to Mama Mboga here, aniambie labda amejiandaa kivipi huku kwa unatarajia kuwachagua viongozi katika siku chache ambazo zimesalia.
Sisi tunataka viongozi kwa hii siku chache, tunaomba tu amani, especially wamama. Tumeona maaskari wamejiandaa wanaume, lakini tunaomba serikali watumanishie sisi wanawake wa mama pia wakuje watungoje usalama yetu.
Kibiashara yako unaona kwamba unauza ndizi, unauza mananasi. Je, unatarajia utapoenda kupiga kura yako utakuja kuendelea na biashara yako?
Ndio, lazima niendelee na biashara yangu, ndio hapa ndio penye watoto watapata mboga, watapata maziwa ya jioni, lakini lazima kura nipige.
Ikilinganishwa na mwaka wa labda 2013, je, ulikuwa mjini Eldoret na kura zilikuwaje? Shughuli tofauti ya mwaka ulio ya 2013 na hii mwaka nini?
Ya, shughuli saa hii tunaona kama iko tofauti kidogo, wengine wanaenda kupiga kura reserve, lakini sisi tuko na amani tu, tutapiga kura na amani na utulivu.
Ndio. Sasa niongee na mwenzako hapa, naona vile vile amejikakamua kuuza. Mama, unaitwa nani labda?
Naitwa Doreen.
Hebu labda zungumza kwa sauti. Tunapotarajia labda uchaguzi, siku tatu zimesalia tu, wewe binafsi yako unatarajia nini?
Mimi kwa binafsi yangu natarajia amani na ninaomba wakazi wa Uasin Gishu County tuwe na amani na tuwe na ule ule upendo tuliokuwa nao kabla ya uchaguzi.
Ndio. Vile vile labda niweze kuzungumza na huyu bwana, naona kijana mkakamavu. Wewe kama kijana unatarajia labda kuingia kwenye uchaguzi kuwachagua viongozi wapendao?
Kweli kweli, natarajia kuingia kwa uchaguzi na haja yetu kubwa sana ni amani na imani kwa wenye tunachagua na tunaotegemea watupatie uchaguzi wa amani wenye tutaamini chenye matokeo yenye venye takuwa.
Mmeweka mikakati gani labda kuona kama vijana pasiwe na tashwishi yote labda baada ya kura?
Mikakati tulio nao kama vijana wanaojitegemea kidogo, mikakati yetu ni kujitayarisha hiyo siku asubuhi na mapema kwenda kuchagua viongozi wenye tunaamini watatufanyia kazi kulingana na matarajio yetu.
Ndio. Mzee, labda wewe binafsi yako umejipanga kivipi?
Sisi tuko tayari, hatuna maneno. Eldoret si kama mwaka zingine, hii kura itakuwa mzuri sababu wananchi wameamua, na vile tunawako na amani, vile unaona watu wanatembea wako na amani. Hii maneno ngine ya kusema itakuwa na vishindani vikalikali, sioni vishindani. Mimi naona Mandago, Kamar na Shollei na Oscar Sudi wa Kapseret na wale kina Chepkonga wako serikali katikati, na watu ya serikali waliamua juzi vile president walikuja hapa wakaonyesha utulivu wao na amani yao, hii kutokea vurugu yote. Tunaombea hawa viongozi hawa wachaguliwe na wananchi, tuchague viongozi wale si wa kufuruka wananchi. Sasa tuko tayari kama hii nchi ya Eldoret, mimi naona watu wanatembea, wana maneno, wako kabisa, wanafanya shughuli yao, hakuna maneno ya kusema ati itakuwa na shida. Mandago ako mbele, Oscar Sudi, Kipchumba napongeza yeye.
Hapo baada ya uchaguzi tutajua. Mama, tumalize na wewe.
Sijui niseme nini.
Anza tu kwa majina.
Kwa jina ni Caroline Kaisha.
Ndio, umejiandaa kivipi?
Mi nimejiandaa, hata siendi mahali mpaka Tuesday ifike ndio nifikirie.
Okay. Akisa, you've heard from residents of Uasin Gishu County, where we have a total of 450,000 new registered voters. But it's just a small matter of the general election that will determine the political direction of this county.
All right, thank you. That's Elvis Koskei, our reporter from Uasin Gishu County, specifically speaking to a number of residents there in Eldoret town. Let's cross over to Wajir and see whether the sentiments are, to Garissa rather, and see whether the sentiments are the same with those of the people in Eldoret. Hamza Yusuf, good evening.
Good afternoon.